Evans Biwott na Bornes Jepkurui ndio washindi wa makala ya 10 ya mbio za Kass zilizoandaliwa leo mjini Eldoret. Wawili hao walitia kibindoni shilingi milioni 1.5 kila moja.
Naam, ilikuwa mwendo wa saa 2 ambapo mbio hizi za kimataifa za Kass ziling'oa nanga katika kaunti ile ya Nandi, haswa eneo la Kapsabet, karibu na shule ile ya upili ya Kapsabet Boys, na ilikuwa ni mguu niponye huku kwa kina dada bila shaka wakitafuta bingwa mpya haswa baada ya idadi kubwa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba angalau wametia kibindoni milioni 1.5. Kwa upande wa wanaume ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba kungekuwa na bingwa mpya baada ya wale wanariadha waliojisajili walikuwa ni wengi mno, lakini dhamira ilikuwa ni moja, angalau kutoa ubingwa, manake washiriki katika mbio hizi za kimataifa za Kass bila shaka ushiriki katika mbio za Chicago, za Boston na New York na mbio zingine za hadhi kote duniani, haswa baada ya kushamiri, baada ya kuangaziwa katika mbio hizi za Kass. Mbio hizi za Kass basi huandaliwa katika kaunti tatu. Unazungumzia kaunti ile ya Nandi, kisha zinaendelea hadi eneo lile la kaunti ya Elgeyo Marakwet na kufikia tamati yake katika kaunti ya Uasin Gishu. Barabarani idadi ya mashabiki mwaka huu ilikuwa kubwa sana, manake mashabiki walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba angalau wale wanaowapenda talanta chipuka zimepatiwa motisha na wengine ambao pengine wamestawi katika mbio wamepatiwa shinikizo kuhakikisha kwamba angalau wameandikisha matokeo bora msimu huu. Mbio za kimataifa za Kass Marathon zimeingia basi awamu yake ya 10 leo, huku mabingwa wapya wakitawazwa. Upande wa kina wanaume, Evans Biwott alitoa mbio hizi kwa muda wa masaa 2 dakika 19 sekunde 02, huku upande wa kina dada basi ukitawaliwa na Bornes Jepkurui kwa muda wa masaa haya 2 dakika 42 sekunde 57.
The course was not tough enough. Yes, so it was a challenge for me. It was not a fair challenge for me.
Nilikuwa nimejitayarisha na nilikuwa naona niko na nguvu.
Mwenyekiti wa Kass Marathon CK Joshua akisema kwamba anafurahia ukuaji wa mbio hizi.
I think we promised when we started the first year of marathon that we will be able to drive this event to an international standard. And I think so far we are on progress to make sure that we retain that status.
No, nikiripotia KTN kutoka katika klabu hii ya Eldoret Sports Club, mimi ni Hassan Juma.